Deputy President William Ruto has urged leaders to stop politicizing security issues in the country. Ruto, who was presiding over the launch of the seed fund for the Bungoma County Bodaboda Sacco at Posta grounds, said security issues were a collective responsibility to be shouldered by Kenyans. The deputy president wondered why some leaders were politicizing the ongoing military operation in Somalia aimed at restoring peace to the region. Bungoma Senator Moses Wetangula also attended the event and asked the government to ensure law and order was maintained across the country. Their remarks came just over a week after police officers were killed in an attack in Kapedo, Turkana County.
And what many democracies do, when there is such challenges, both the opposition and the government put their heads together and talk and see whether there is value to add to what we are doing. We don't want the blame game. Huyu anasema hili, huyu anasema hili. Huyu ana blame huyu, huyu ana blame huyu.
Na wale wote ambao wanahusika na mambo ya uhalifu, wawe Kapedo, wawe Turkana, wawe Pokot, wawe Mombasa, lazima watakiona cha mtema kuni, kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo wananchi wanaheshimu sheria, wanataka amani, wanataka kujenga taifa lao. Hatuwezi kukubali watu wachache watuletee kasheshe. Ninyi mnasema tuweke siasa ndani ya mambo ya usalama. Mambo ya usalama tuweke siasa zetu kando na tushughulikie mambo ya usalama.